Nitasifu upendo wake milele yote na milele. Nitasifu upendo wake milele yote na milele. Nitasifu wema wake, nitasifu wema wake milele yote, milele yote, milele yote na milele. Milele yote, milele yote, milele yote na milele. Milele, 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 milele. Milele, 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 milele.
Wema na fadhili zako Bwana vyadumu milele na milele. Wema na fadhili zako Bwana vyadumu milele na milele. Fadhili za Bwana zadumu milele, milele, milele. Upendo wa Bwana wadumu milele, milele, milele. Nitalisifu jina lako Bwana. Nitatangaza sifa zako Bwana. Nitaliimba jina lako milele yote na milele. Nitaziimba fadhili zako milele yote na milele.
298.
Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Kwa huruma, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta, tafuta raha Bwana, nitaona kwako nibariki, unilinde Bwana, natafuta,
Tafuta raha Bwana,
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Bwana mpya kwenye maisha yetu, na kushukuru kwa kutoa muda kuja kumwabudu Mungu na kutakia amani na baraka zitokazo kwa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia ibada hii. Na ninakualika kumheshimu Mungu, kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu na kujinyenyekesha mbele zake, kwa kuwa wewe ni mpokeaji wa mema yake. Jumapili iliyopita, Bwana asifiwe. Okay, kaa tulia sasa. Niitie na yule mtumishi wa Mungu anaombea watu kule. Jumapili iliyopita nilikupa picha ya namna Mungu alivyokuumba wewe. Nikasema kwa Biblia inavyoonyesha, yani ukisoma kwa jinsi ilivyo wazi wazi, hakuna mwanadamu ni wa kawaida. Sio kwa sababu ya viungo, sura, jinsia, umetoka Haraa au umetoka sijui wapi. Sio kwa sababu hiyo. Kwa sababu hizo yeye ni wa kawaida sana. Kinachofanya mtu sio wa kawaida ni neno fulani lililo sababu ya huyo mtu kuwepo, sababu ya huyo mtu kuumbwa. Neno fulani lililo msingi. Ukiona mtu yupo, hayupo tu, hata kama ni mtu alizaa na baba yake, ile nafsi inayokuwa imezaliwa tayari inakuwa imezaliwa na lazima iwe imebeba a purpose. Akasema kwamba kitu kinachoitwa kusudi, kitu kinachoitwa hatima, kitu kinachoitwa thamani au faida sio cha kufikirika, wala sio cha kusomea, wala sio cha kujifunza. Kipo ndani ya mtu. Aliyeweka sio baba wa mtu, wala sio mama wa mtu, wala sio ibada fulani aliyofanyiwa mtu wakati, baada au kabla ya kuzaliwa. Nimesema hicho ni neno Mungu analokuwa ametamka. Kila mara alipokuwa akisema iwe, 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 ikawa. Katika kumuumba mtu hakuacha kusema iwe. Lakini kuna iwe ya saa hiyo atokee, kuna iwe inayobeba maisha yote ya huyu mtu. Jumapili iliyopita nikasema kuna watu kwa neema wanapataga kujua yeye ni mtu wa namna gani, atakuja kuwa mtu wa namna gani. And early on utawasikia wakijitangaza, mi bwana nitakuwa rais. Mnashangaa, mnacheka wakati huo, mnashangaa kweli anakuja kuwa rais. Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama alipo laja, lakini kinachosemwa na asemaye mara nyingi ni kilichopo kisichoonekana. Kilichopo wapi? Ni neno Mungu anakuwa ametamka juu ya maisha ya mtu fulani aliyemuumba. Nikamwambia mtu kama Yusufu alikuwa anaona ndani yake kuna waziri mkuu. Alikuwa anaona kuna ukuu ndani yake tangu akiwa mtoto mdogo. Lakini nikasema kuna wengine hawaonagi. Wengi hawaoni. Wengi hatuonagi. Lakini kinachotokea ni kitu kinachoitwa utendaji wa akili ndani ya mtu. Mtu anapomcha Mungu, Mungu anaachilia akili ndani ya mcha Mungu. Akili kisha kuwepo ina kazi moja ya kufunua majira ya neno fulani kutokea kwenye maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo nikasema kwamba so this is This is how the whole thing plays out. Ukisha kuwa mcha, which means usipokuwa mcha Mungu, mtoto wako asipokuwa mcha Mungu, lile neno linakufa, halizaliwi. Anaishi kama mtu wa kawaida, anakufa kama mtu wa kawaida, ijapokuwa hakupasa kuwa wa kawaida kwa misingi ya kitu Mungu ameficha ndani yake. Kwa hiyo akili inachofanya ni kufunua, lakini haifunui tu, inafunua ndani ya majira. Kazi ya akili kwa wana wa Isakari ilikuwa ni kufunua majira. Saa hii ni majira ya mtu huyu kuhama kutoka hapa kuja hapa, hakuna jinsi, ili mradi ni mcha Mungu atahama. Jumapili iliyopita nikasema basi hilo neno Mungu ameliweka kwenye moyo wa mtu, ikizingatiwa eti hilo neno limewekwa wapi? Kwenye moyo wa mtu, ikizingatiwa mtu ni roho. Mtu kama roho yupo ili kujua kila cha moyo wa Mungu kwa kadiri kinavyofunuliwa kwake na roho wa Mungu. Tulisoma anasema mambo ya Mungu hutambulikana kwa roho wa Mungu, lakini mambo ya mtu hutambulikana na roho ya mtu au moyo wa mtu. Kwa hiyo nikasema kwamba mtu ni roho, anaishi ndani ya mwili, ana nafsi, lakini nafsi ya mtu ndani ina moyo. Kazi ya moyo, Mungu alipoumba moyo, aliumba kama sefu ya kutunza hilo neno. Neno lipi? La kwamba wewe utakuwa mtu fulani, hatua fulani maisha yako yatakuwa hivi, hatua ile yatakuwa hivi, hatua ile yatakuwa hivi. Kila kitu kiko predetermined. Nikasema kwamba piga picha ya soft copy ya kitu fulani kabla huja print kwenye printer, kile unachokuwa nacho kinaitwa soft copy. Maisha yanavyoendelea ni printing ya ile document ambayo inakuwa imefichwa ndani ya moyo ulio ndani ya nafsi iliyo katika mwili iliyo mali ya mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndipo Biblia ikasema linda moyo kuliko yote uyalindayo. Tulimalizia hapo, si ndio? Linda moyo kuliko kitu chochote unacholinda. Kwa nini ulinde moyo? Sikiliza. Kwa nini ulinde moyo? Kwa sababu ya unyeti wa hicho kitu kinachoitwa moyo, kilichofanywa na Bwana, kilicho ndani yako. Unyeti ni nini? Sikiliza. Ni kama, sijui nisemeje, moyo, yani kama moyo huu wa nje ulivyo muhimu kwa mwili, na moyo ule wa ndani ni muhimu hivyo hivyo kwa utu wako wa ndani. Kwa nini moyo lazima ulindwe sana? Una sifa na tabia ngumu sana. Sifa na tabia ngumu ya moyo ni hii. Kwanza, moyo ni nyumba ya ibada, ni mahali Mungu anaabudiwa na mtu. Anayeabudugu mtu, anayeabudugi Mungu ni mtu. Lakini hiyo ibada inafanyikia wapi? Inafanyika kwenye moyo wake. Pili, ndio mahali neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu ni chakula chako cha kila siku. Saa unasoma Biblia na kuidigest, Roho Mtakatifu anakusaidia kuigeuza ile Biblia kuwa chakula chako. Sasa mfumo wa huo ulaji, your digestive system, your spiritual digestive system is actually huo moyo. Unaposema nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi, ni hilo la kusaidia kuishi utakatifu. Ni hilo, ni huko kwenye moyo ndiko kunako kupeleka mbinguni. So it's very sensitive. Lakini sio hivyo tu, your power to create iko ndani ya moyo. Lakini jambo hili moja, alafu namaliza nimpishe mtumishi wa Mungu. Jambo hili moja kwamba shida ya moyo, mpaka Mungu anasema linda moyo sana. Shida ya moyo ni kwamba umeumbwa ushikilie neno lisiponyoke. Moyo umeumbwa ushikilie neno lisiponyoke.
Neno lipi? Nani atajibu? Neno lipi? Angalia jinsi hamjielewi. Neno lipi? La Mungu. Lipi sasa? Biblia. Lipi? Ndio lile linaloitwa hatima, lile linaloitwa kusudi. Unasikiliza bwana, angalia, elewa hii kitu. Kuna dini, mtoto akizaliwa anatamkiwa maneno masikioni. Inamaanisha wanajitahidi kusimamisha wanalolijua kinyume na ambalo wanalijua lipo, lakini halitoki kwao. Sasa akizaliwa tu wanamtamkia hapa, wanaliingiza la kwao wanalojua. Kwa hiyo moyo umeumbwa ushikilie lile neno. Sasa likiwa limeponyoka halipo, maisha ya mtu yatakuwa hayana dira. Dira ya maisha ya mtu ni lile neno Mungu alilolipandikiza ndani ya moyo wa mtu. Hapo inaeleweka? Hey, sura zenu zinatia shaka mno. Okay. Kwa hiyo sasa, kwa nini ni lazima ulinde sana moyo? Kwa sababu moyo operates and work best kwenye maneno. Kwa vile umeumbwa kwa ajili ya neno, moyo uko sensitive na maneno. Nimesemaje? Moyo umeumbwa kwa ajili ya neno. Kwa hiyo moyo na maneno ni kama mafuta na nini? Ni kama uji na mgonjwa. Pakisha kuwa na neno tu, moyo tayari unatafuta. Hujawahi kuona mtu ambaye moyo wake umedhoofika sana, akiona watu wamesimama pale, alafu yeye anapita, mmoja akacheka misita, mmoja akacheka miscellaneously, he he, akigeuka, akitoka hapo anaenda hospitali. Nini? Walinicheka. Na nilisikia kuna watu wamenisema, na fulani aliyecheka alikuwepo kwa wale walionisema, hata pale walikuwa wananisema. Akitoka hapo wote waliokuwepo pale ni adui zake, lakini hakusikia chochote. What happened? Moyo uko so prone, so infested with maneno and so vulnerable to maneno. Kwa nini moyo wa mtu ni dhaifu sana kuhusu maneno? Ni kwa sababu uliumbwa kwa ajili ya maneno, lakini ya Mungu sio ya wengine. Ila hata ya wengine yakielekezwa kwa vile ni maneno, moyo unapokea. Umeelewa? Sasa moyo ukishapokea neno lisilo la Mungu, kama ambavyo umeumbwa ili ushikilie lile la Mungu, hata hilo lisilo la Mungu likiingia na lenyewe linashikiliwa. Ili litoke, lazima Mungu aliyeumba ahusike. Asipohusika, neno liloingia kwenye moyo wa mtu litamuua mtu, halitoki. Sasa umeelewa? Nauliza, sasa umeelewa kwa nini ulinde moyo? Kwa sababu nakurahisishia, kwa sababu neno la kishenzi likiingia halitoki. Kwa nini halitoki? Kwa kuwa moyo umeumbwa ili ushikilie neno na lisiponyoke, lakini la Mungu. Ila hata la mshenzi likiingia na lenyewe limeshaingia, halitoki. Sasa umeelewa? Kwa hiyo Biblia inaposema, namalizia nimpishe mtumishi. Biblia inaposema linda, linda, linda moyo, fanya hivi, uwe namna hii. Wewe sikiliza. Ukikuta watu hawakusemi kabisa, inapaswa wewe ulikufa jana. Sasa wewe na maiti hamna tofauti. If you are creating an impact, there will always be a naysayer about you. Ukiona hawakusemi, wamekuzidi kila kitu. Lakini katikati yao, kama uliyemzidi hata kidogo yupo, hata nyamaza. Hata nyamaza. Nashika maneno haya.
Mtu wa mbali usiyemjua, Mtu wa mbali usiyemjua ni mtu ambaye haipo. Neno la mtu wa mbali usiyemjua ni neno ambalo halipo. Neno ni la mtu wako, yule wa karibu na wewe. Yaani wale uliowalisha, wale hawatakuacha salama. I want you to learn this thing. Sikiliza, mtu yeyote ulio invest kwake kuna siku atakuumiza. Sio kwa sababu anapenda, kwa sababu uko vitani kama mtoto wa Mungu, uko kwenye vita na shetani, na shetani anajua namna ya kukupiga ni kupiga moyo. Mtu mzima unampiga fimbo amekuwa mtoto, namna ya kukupiga ni kupiga nini? Moyo. Moyo huo unapigwa na kitu kimoja tu, maneno magumu. Saa hii nikiita walioumizwa na mama zao ni wengi, na mtu ananiuliza kwa nini mama yangu? Nikiita walioumizwa na baba zao ni wengi, na mtu ana kinachomuua mtu, kwa nini baba yangu? Nikiuliza walioumizwa na watumbo moja ni wengi, na mtu ana kwa nini iwe ndugu zangu? Nikiita walioumizwa na watu uliowasaidia ni wengi. Na kinachokuumiza sio yale maneno, unaumia kwamba kwa nini huyu? Kama asingekuwa huyo usingeumia. Na kama hujaumia, shetani hajafanya kazi. Unaelewa? Wewe watu waone kama wagonjwa tu. Wewe ndo mzima, wao ndo wagonjwa. Narudia. Watu wanaumwa, watu wanaumwa, mzima ni mmoja tu, wewe ndo mzima. Wa pili unajua ni yupi? Aliye mzima ni yule atakaye kuheshimu, yule atakaye kuthamini, yule atakaye kufunika, yule atakaye kuhurumia, yule atakaye kupenda, yule na yeye mzima. Kwa hiyo wazima ni nyinyi wawili tu. Hao wengine wagonjwa hawa wanasubiri tu kudondoka waende kaburini. Ni ile tu kwamba yani moyo haujanyamaza, yani mtu ashachoka lakini anasukumwa na nini? Na mashine. Mtu anayetumiwa na shetani kupiga moyo wa mwingine kwa maneno magumu, hiyo ni maiti. Shughulishwa na watu ukaacha kushughulishwa na Mungu. Kama kuna kitu cha maana, kama kuna chochote cha kuhangaika nacho, it would be one thing, just to bother about one man, Jesus Christ, not about people who are nowhere. Yaani wewe hujawahi kusikia mtu anataabika ukimuuliza nini, anasema watu. Ukirudi unauliza watu ni nani, hakuna mtu mmoja unayeletewa kwamba watu ni huyu. Kwa hiyo watu are nobody. Nimesemaje? Hakuna watu. Watu ni wachache sana. Ni wewe na Yesu na wale wa upande wako. Hao wengine ni wapita njia tu, huwajui. Huwajui wanakotokea, hata wanakoenda huwajui. Kwa nini uumizwe nao? If there's one thing, kama mmejifunza, if there's one thing I'm so bitter about, ni watu kudhoofishwa na watu wengine. Forget about watu. Wengi wamedhoofika, wengi wameshindwa kuzaa neno la Mungu ndani yao kwa sababu ya kuhangaika na watu. Waelewe leo wakati nafundisha hapa, ndani ya watu viovu huzaliwa kwa wingi kuliko vilivyo vema. Why? Kwa sababu ndivyo vinavyofanikiwa kwenda kupenya kupiga ndani. Why? Because that is the business of the devil, to hurt you from inside, so that that precious thing God has imbued in you can be subjected to barrenness. Hivi watu wasiongee kwa sababu gani? Si wana midomo? Si unajua kila kitu kinalipiwa. Umeme unalipia, maji unalipia, airtime unalipia, kila kitu unalipia. Umewahi kusikia kuna mtu analipia bando ya mdomo? Watu waongee, lakini viingilie huku, vitokee huku, viingilie huku, vitokee. Usiruhusu maneno ya watu yashuke huku ndani.
Yesu na Maria, likiingia huku halitoki. Litakutesa usiku, litakutesa mchana. Uko kazini, uko kwenye kazi nyeti, umeconcentrate, shetani anakukumbusha lile neno, nguvu zinakuishia pale, unasahau hata kufunga kompyuta. Huyo nyumbani nini? Umeshindwa kulinda moyo. Hiyo kazi ndio ilikuwa imebeba kupandishwa cheo kwako, lakini umewapa heshima mabaradhuli. You have honored the necrompumps and they don't deserve that. Msikilize mtu mmoja tu, jina lake ni Yesu. Yeye tu ametuumba, anaitwa Emanueli, Mungu na sisi. Sio hivyo tu, yeye amevuliwa nguo mnyama, uchi wa mnyama kwa ajili yetu. Huyo kosa usingizi kwa ajili yake. Mwingine umetoka naye wapi? Umetoka naye wapi? Unakwenda naye wapi? Hujui kuna saa hata mtoto uliyezaliwa naye unafarakana naye. Hujui kuna saa hata mama aliyekuzaa unafarakana naye. Nilikuwa nasema ni kwa nini lazima ulinde moyo. Umeelewa? Linda moyo, kwa sababu adui wa moyo wa mtu ni maneno ya watu, na mengine niliyataja, nitarudia Jumapili ijayo. Lakini nataka uwe sugu, nataka uwe na ngozi ngumu kama ya mamba, nataka uwe balabala. Kuongelea makosa ya mama mkwe ni uchizi, kuongelea makosa ya wifi, si aliacha mama yake na hao madada zake akakufuata wewe. Sasa wewe ndo una matatizo. Hii habari ya mama mkwe na mawifi umeitoa wapi? Ulichumbiwa na wao? Ulichumbiwa na mawifi? Kama ni wao walikutengenezea mchongo, basi tujue ili tukushauri. Watu, unajua watu hawana hela, hata kanisani hamna sadaka. Ukifuatilia ni neno fulani lilichomekwa kwenye moyo wake, limemdhoofisha, amepoteza composure, amepoteza direction, amepoteza energy, amepoteza busara, hawezi kudeliver. Hana, he is not productive just because of some nonsense. Hello? Ishi kwa raha bwana. Kelele za chura hazizuiagi ng'ombe kunywa maji. It's not easy. Naelewa, ndio maana nikifikaga hapa nakuwa mkali. Sio rahisi. Lakini kinachoyapeleka maisha yangu ni kile Mungu alichotamka juu yangu. Kile hakitabadilishwa wala hakitabatilishwa. Nimewashuhudia mara ngapi? Ukishughulika na watu, hutashughulika na Mungu. Hawatakupa mwanya wa kumwadhimisha Mungu ndani yako. Saa zote moyo wako uko kwenye maumivu. Who are watu? Sema nobody. Who are watu? Muulize ndugu yako, who are watu? Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe. Linda, linda moyo wako, linda moyo wako. Moyo wako una maadui wengi. Adui wa kwanza ni watu. Na kuna saa linakuwa limeshafetuliwa. Ai, pambana. Pambana kabla halija land. Kwa sababu mpaka liingie likae ni process. Na usiku ndo yanakaaga. Yaani ulilopokea mchana aliingia hapo hapo usiku kila. Karibu sana, ni mtumishi Steven Mbiti. Huyu jamaa kwa asili ni Mkenya lakini ni Mtanzania mwenzetu kwa saa hii. Yuko kule Arusha.
Amina. Hebu fumba macho yako. Mungu wetu, tunakushukuru. Wewe ni kila kitu kwetu. Wewe ndio uzima wetu. Baba, asante kwa neema, asante kwa kibali chako.
Asante Mungu mwenye nguvu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama kwenye madhabahu yako matakatifu kusema na watoto wako. Roho wa uzima, sema nasi tena katika jina la Yesu, sema amen. Hebu mpe Yesu makofi. Amen. Amen. Karibu ukae. Karibu ukae. Asante sana baba mchungaji, kiongozi. Asante sana mchungaji Masege pia. Nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuhudumia wana wa Mungu. Ninamtukuza Mungu kwa neema hii na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili la Kimara. Namshukuru Mungu kwa viongozi, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wote kwa ujumla, kwa kazi ya Mungu inayoendelea mahali hapa. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya waumini wenzangu wote. Mungu wa mbinguni awabariki. Amina. Tumekuwa na wakati mwema wiki hii, tumekuwa tukijifunza neno la Mungu, na leo naomba bila kupoteza muda tutaenda kwenye neno la Mungu tuendelee kujifunza. Lakini kwa kweli napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa baba mchungaji kiongozi wa nyumba hii, na niseme tu kwamba mmebarikiwa kuwa na baba mzuri sana. Kwa kweli nimependa moyo wake sana sana sana. Mnaye mtu wa tofauti. Lakini pia mmebarikiwa kuwa na msaidizi mchungaji mzuri sana. Muda mwingi nimetumia pamoja na mchungaji Masege na nimebarikiwa pia sana na moyo wake. Nimebarikiwa pia na watumishi wote wa Mungu ambao tumekuwa tukitumika nao katikati ya wiki. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza neno ambalo lilikuwa na kichwa kufanyika mkombozi wa familia, na tumetembelea hilo neno kwa mifano ya neno la Mungu, na leo ninapenda tufanye kama kuhitimisha. Neno la Mungu huwaga haliishi, lakini tutahitimisha mahali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba fungua kitabu cha Kutoka ule mlango wa 10. Kutoka mlango wa 10 tumekuwa tukiangalia sifa za kufanyika mkombozi wa familia, sifa za kufanyika mkombozi wa familia, na tukaona sifa ya kwanza ni kujitambua. Sema kujitambua. Jambo la kwanza unatakiwa ujitambue kwamba mimi Steven nimezaliwa kwa kusudi. Nimezaliwa kwa kusudi la Mungu. Nimeokolewa kwa kusudi la Mungu. Haujaokolewa tu ili uongeze idadi ya waumini wa kanisa. Kila mmoja mmoja Mungu amemtuma Yesu akuokoe kwa ajili ya kusudi maalum. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na unapotambua kwamba umezaliwa na umeokolewa kwa kusudi, unaanza kufata lile kusudi ili ulitumikie. Tuliona Yesu Kristo maneno aliyoyasema alipokuwa amebatizwa, na baada ya ubatizo akaenda mlimani siku 40 kule nyikani kuomba, akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na pale Luka mlango wa 4:18 anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, na akaanza kuelezea kusudi lake. Lakini pale Yohana mlango wa 18 anapomalizia huduma Anaeleza lile kusudi lake tena mbele ya Pilato. Jitambue, tambua kusudi uliloitiwa. Lakini jambo la pili tuliona, ili ukufanyika mkombozi wa familia ni lazima utii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeingia nimekuta mtumishi wa Mungu akizungumza kuhusu kulinda moyo. Na kuna neno amesema kwamba moyo na maneno wana mahusiano. Ndio maana Mungu anakuambia uulinde. Maana hapo ndipo kituo cha neno la Mungu, lakini pia ndipo kituo cha maneno aidha ya watu au unaoyasikia kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe na uwezo wa kutii ile sauti ya Mungu. Mungu anapokuambia nimekuita ufanye hili, usibishe, uwe na utayari wa kutii. Jana tulikuwa tunaangalia pointi ya tatu, jinsi ya kufanyika mkombozi wa familia, na tukaona ya kwamba ni kufahamu siri ya dhabihu na nguvu ya madhabahu. Mungu asifiwe sana. Kwa muda mfupi nimesikiliza watu wachache walioletwa kwangu na mchungaji kiongozi, na nilipokuwa nawasikiliza kuna vitu nilikuwa navielewa. Mtu mmoja akanipa ushuhuda wake mfupi na nikagundua kitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Madhabahu hii ina nguvu ya mabadiliko. It has the power of transformation. Kama unatamani kumpigia Yesu makofi, unaweza ukapiga. Unaweza ukawa umekaa hapa na ukafikia mahali pa kuzoea na mahali pa kuona, mbona hili ni kanisa langu la kawaida. Nikwambie, kwa mwingine sio kanisa la kawaida. Kwa mwingine ameingia mahali hapa akiwa amejikatia tamaa kabisa hata ya kuishi, na kuishi kwake anajua hii madhabahu imenifanya niishi. Mungu wetu asifiwe. Kutambua siri ya dhabihu na nguvu ya madhabahu. Kutoka mlango ule wa 10, naomba tutaanza kusoma mstari wa 7. Kutoka mlango wa 10 kuanzia ule mstari wa 7, na tutaendelea kidogo hadi mstari ule wa 11. Mstari wa 7 hadi mstari wa 11. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape watu hawa ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Hawa ni watumishi wa Farao, wanaeleza ushuhuda kuhusu Musa na Mungu wake. Mstari unaofuata unasema, Musa na Aroni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini kina nani wataokao kwenda? Farao anauliza, ninawapa ruhusa, lakini ni kina nani watakao kwenda? Tuendelee. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mstari wa 10. Lakini huyu ni Farao akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyo wapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu uko mbele yenu. 11. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo, nao Walifukuzwa usoni pa Farao. Mungu asifiwe. Hapa kuna kitu tunataka tukiangalie. Musa amepewa kusudi la kutoa wana wa Israeli utumwani. Na wote mnaelewa historia ya Musa. Musa alipokuwa, Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akajitambua kwamba yeye sio Misri, japo alikulia pale kwenye kasri la mfalme Farao na alilelewa kama mwana wa Farao tangu akiwa mtoto wa miezi 3. Unajua, ukienda mahali ukalelewa tangu utotoni, unazoea yale mazingira na panakuwa nyumbani. Na mara nyingi sera za ile nyumba utazishika na tabia za pale, misimamo ya pale utaikuwa nayo, maana pale utaona ndiyo nyumbani. Lugha unayoongea ni ya pale. Mungu asifiwe. Wataalamu wanasema ukimchukua mtoto mdogo ambaye wazazi wake wanaongea hata Kiswahili hawajui, wanaongea kilugha tu, alafu ukampeleka hata Uarabuni, yule mtoto ataongea Kiarabu vizuri. Mungu asifiwe. Kwa nini? Yale mazingira yatamfundisha. Musa akazoea mazingira ya kwa mfalme Farao, lakini ikafika siku akawa mtu mzima. Utu uzima ni kujitambua. Mungu asifiwe. Utu uzima sio umri, sio miaka. Utu uzima ni pale unapofikia kujitambua, self identity. Unajua ya kwamba mimi hapa nilipo kusudi langu ni 1 2 3. Musa alipofikia kuwa mtu mzima, Biblia inasema ya kwamba akajua ya kwamba yeye sio mwana wa Farao. Na alipojua hilo, Biblia inasema akatoka aende kuonana na ndugu zake. Kumbuka ndugu zake hawamjui. Ndugu zake wanamuonaga akija na vijana wa Farao. Kwa hiyo wanajua yule ni Misri. Lakini alipowafikia akawaambia, mimi ni ndugu yenu. Wengine hata hawakumwamini. Mungu asifiwe. Akamkuta Misri anamuonea Myahudi, akampiga, akamuua na akamzika. Na akaondoka akarudi tena ikulu. Ameanza tayari ile kazi aliyozaliwa ambayo Yesu anamwambia Pilato, kwa kusudi hii nalizaliwa na kwa kusudi hii nalikuja. Akaianza kwa namna hiyo. Na aliporudi, angalia, kesho yake akaja tena kuangalia ndugu zake. Na alipokuja akakuta ndugu zake wanagombana, akataka kuwaamua. Anawaambia, ninyi ni ndugu, msipigane. Mmoja akamwambia, unajua, unafikiri hatujui ulichokifanya jana? Jinsi ulivyompiga yule mtu ukamuua, habari zako zimeenea. Akashtuka, nani amekufanya mwamuzi? Na ndio siku ambayo Musa alikimbia na akatorokea huko mbali na akaenda kuwa mchungi wa kondoo. Yesu asifiwe. Safari ya kuitwa mkombozi ina changamoto kubwa sana. Sio safari rahisi. Sio safari rahisi. Mungu asifiwe. Wengine unawakuta mijini kwa sababu waligombana kijijini, na walipogombana wakatoroka. Kumbe Mungu anakupeleka kwenye maandalizi ili ukarudie ndugu zako kuwakomboa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu akaenda akakaa kule. Alikuwa msomi. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 13 inaelezea Musa alikuwa amesoma elimu yote ya Misri. Alikuwa na elimu ya kutosha. Kama kulikuwa kuna madigrii alikuwa nayo. Lakini alipoenda kule na akachunga kondoo, Akafika mahali ambapo Mungu alipomtokea Musa anamwambia sijui kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli Musa hajui kuongea? Biblia inasema Moses was a good orator. Alikuwa mnenaji mzuri, alikuwa mtu mwenye kujua kupangilia maneno. Lakini kwenye chuo cha Mungu, Mungu haanzii na wewe huku juu. Kuna mtu naongea naye. Mungu anapotaka kukutumia, haanzii na wewe huku ulikofikia. Anakuteremsha mkaanze na yeye chini. Akaanza na Musa kule chini. Musa anaitwa, anamwambia Mungu, tafuta mtu mwingine, mimi sijui kuongea. Mungu anamwambia ni wewe nitakaye kutumia. Mungu anapenda mtu mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Mungu anapenda mtu ambaye ana uwezo wa kumsikiliza na kumtii. Mungu anapenda mtu ambaye ana uwezo wa kusikia na kutii kile ambacho Mungu anamwambia afanye. Hapo tuliposoma, Musa tayari amerudi nchi ya Misri kwa agizo la Mungu, na amemwendea yule Farao ambaye amemtafuta kwa muda mrefu ili amkamate. Lakini kwa kuwa ameenda akibeba kusudi la Mungu, Farao hana cha kumfanya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, naomba niwaambie jambo. Kuna watu wanakungoja mahali. Kuna watu ambao Mungu anatarajia uende ukawasaidie. Inawezekana wengine hamsemeshani maana mmekosana, lakini ukienda watakusujudia. Wakikuangalia wataona Mwokozi wetu amekuja. Kwa nini? Sio wewe yule waliyemjua. Umebadilishwa na Mungu, umekutana na Mungu, umefinyangwa na Mungu, umetengenezwa na Mungu, umefanyika chombo cha Mungu. Jamani, haleluya. Biblia inasema ya kwamba Musa akaenda kwa Farao. Na hapa tuliposoma wanaendelea kwenda na kurudi. Wanaenda, Farao anakataa, baada ya mapigo anakubali. Wakiondoka anakataa tena. Sasa wakaenda na Farao akaambiwa na watumishi wake, angalia, huyu mtu ameshakuwa tanzi kwetu. Tuna matatizo. Wewe huoni kwamba Misri imeharibika? Huoni ya kwamba tumepigwa kwa ajili ya huyu mtu? Wache aende, kama wanataka tu kwenda, waache waende. Na Farao akawaingiza ndani, akawauliza, mnataka kwenda? Niko tayari kuwaachia. Niambieni, mnaenda wangapi? Mnaenda na nani? Na Musa akaelezea, tunaenda na wake zetu na watoto wetu, tunaenda na wazee wetu, tunaenda na mifugo yetu. Farao akasikiliza, akawaambia, nyie mna hila. Nikiwaacha mkaenda wote, kuna jambo ambalo sio nzuri mmepanga. Naomba muende tu nyie watu wazima, si mmesema ni kuabudu, nendeni mrudi. Lakini ukiendelea kusoma, Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko ninalipenda, ule mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23. Biblia inasema hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao, walipigwa ngiza hao watu. Farao akamwita Musa na kumwambia, aya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Mstari wa 25, Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa Kutwaa katika hao tumpate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Mungu asifiwe. Yaani Musa anaeleza ya kwamba tunaelewa tunachoenda kufanya, na hii mifugo yetu ni dhabihu kwa Bwana. Hatuendi kwa ajili ya kazi nyingine. Nilikuwa ninatafiti, mimi ninapendaga kutafiti neno la Mungu, na nilipokuwa ninasoma Biblia nikashangaa kwamba wana wa Israeli walitoka na makundi ya kondoo na ng'ombe na mbuzi nchi ya Misri. Walipewa hata wengine na Wamisri, lakini jangwani wakihitaji nyama walikuwa wanaenda kumuomba Mungu awape nyama. Mungu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Wale ng'ombe hawakuwa chakula chao njiani. Mungu aliwaahidi yeye atawalisha. Wale mifugo walikuwa ni dhabihu kwa ajili ya Bwana. Elewa siri ya dhabihu na nguvu ya madhabahu. Watu wengi hapo ndio wamefeli. Umefaulu katika mambo mengi sana. Kuna kanisa moja Yesu akizungumza katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3, akiongea na yale makanisa 7, kanisa moja anawaambia mko vizuri kwa mambo mengine yote, lakini mmepungukiwa hili moja. Watu wengi wako vizuri kwenye maombi, wako vizuri kumheshimu Mungu, wako vizuri kwenye ibada, lakini kwenye swala la ibada inayoitwa ya dhabihu na sadaka wamefeli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akupe neema ya kutafakari. Hebu fikiri, watu wanaswaga mifugo, lakini wakitaka nyama wanaenda mbele za Mungu wakaombe, Mungu tunahitaji nyama, tumekaa sana. Na wale kondoo na mbuzi na ng'ombe walikuwa wala wakiwa kule Misri, walijua ni chakula, lakini hapa wanapotembea nao ni katazo, ni dhabihu. Mungu asifiwe. Je, jiulize, unajua kutofautisha cha Mungu na cha kwako? Bwana Yesu asifiwe. Umejua hiyo siri? Umejua kwamba hiki sasa si cha kwangu, hiki ni cha Mungu na hiki ni cha kwangu. Haleluya. Musa akamwambia hatuachi, tutaenda na mifugo, makundi yetu yataenda na sisi. Kwa sababu gani? Hatujui. Tukifika huko Mungu kama anataka madume ya ng'ombe au ni ya kondoo au ni ya mbuzi, tunaenda navyo vyote, hata kwato hatutaacha. Hivi wewe ulipokuja kwa Mungu umekuja na nini? Kuna watu, sikiliza, wamekuja kwa Mungu lakini uchumi wao wameuacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuja kwa Mungu lakini kile ambacho Mungu amewabarikia kinatumikia kusudi lingine. Kinatumikia kusudi lingine. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie na akupe ufunuo wa kujua ya kwamba mimi nimeitwa ili niwe mkombozi, na nikiitwa ninatakiwa nitoke, na nikitoka siachi nyuma chochote, kisiwe tanzi kwako. Maana kama Mungu atakubarikia na vile vya kwako vitatumikia miungu mingine, sikiliza, ndivyo vitakavyokufunga na kukurudisha kwenye hiyo miungu. Tembea kama Musa, waambie watu wako wajue ya kwamba sisi ni wa Mungu, sisi ni mali ya Bwana. Chochote Mungu ametubarikia ni mali ya Mungu, tutamtumikia Mungu. Haleluya, haleluya. Nasikia amina kubwa kule nje.
Yesu asifiwe sana. Acha familia yako ijue kwamba sisi hapa sio mali yetu. Haleluya. Ukifikia hiyo level utaweza kusaidia mtu mwingine. Ukifikia level kwamba mimi hapa ni mali ya Mungu, nilicho nacho ni mali ya Mungu, utashangaa utaweza kuwasaidia na wengine. Hao watu wanaolia, hao watu wanaoteseka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuita ili uinuke ukawapiganie. Yesu Kristo asifiwe. Umeitwa ili ukawapiganie. You have to fight for them. Mwambie jirani yako umeitwa kupigania familia yako. Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kitabu cha Nehemia. Nehemia mlango wa 4. Nehemia mlango wa 4. Kati ya vitabu ambavyo ninapenda, na nikwambie kitu, kama wewe ni kiongozi aidha kanisani au kwenye taasisi au kwenye nafasi yoyote ya kiuongozi, naomba nikupe homework, kasome kitabu cha Nehemia chote. Jiwekee tu discipline ukisome, alafu uone pale kanuni za uongozi zimewekwa wazi sana na Nehemia, kiongozi ambaye anatembea na Mungu. Kila hatua Nehemia alikuwa akifanya, anasema nikamuomba Mungu wa mbinguni. Mpaka siku moja amepiga watu kanisani. Aliingia akakuta kumbe vile vyumba vya maombi na vile vyumba vilivyokuwa vinatakiwa kuwa store ya kuweka vyakula vya watumishi wa madhabahuni vimepewa familia ya kina Sanbalati na Tobia. Akawapiga, akawang'oa ndevu zao. Alafu akasema Mungu nisaidie. Haleluya, ninakutumikia. Mlango wa 4 mstari wa 14. Naomba tupe huo mstari. Nehemia mlango wa 4, tunaongea kuhusu kufight, kupigania watu wako. Unalo hilo kusudi? Mstari huo unasema, nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Yesu asifiwe. Nehemia anaenda anaanza kuongea na watu, anawaambia msiogope, na msiogope hawa maadui. Haleluya. Kumbukeni Bwana Mungu wenu aliye mkuu wa kuogofya, yuko na ninyi, nanyi inukeni mkapiganie ndugu zenu. Hebu ongea na jirani, mwambie Mungu amekuita upigane kwa ajili ya ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiliza nikwambie, hawa tunaowapigania sio kwa sababu ni bosom friends, sio kwa sababu ni watu wa karibu sana, sio kwa sababu ni wazuri sana. Wengine ndio wanaokusema. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndio wanaokuchafua. Wengine ukija na gari mpya ndio wanasema, unajua huyu ndugu yetu anatoaga kafara ili afanikiwe. Na hao Mungu anataka uwasaidie. Sio kazi rahisi. Kunahitajika kupigana ili uwatoe pale. Mungu asifiwe sana. Anasema inukeni mkawapiganie ndugu zenu, mkapiganie wana wenu. Haleluya. Piganieni wana wenu, usikubali adui awachukue, waombee. Mungu atukuze sana. Siku moja kijana wetu mmoja akafika mahali, alafu akiwa mwaka wa 3 chuo kikuu, akaniambia, Dad, I don't prefer we talk, I prefer we text. Sitaki tuongee, mimi naomba ukitaka kuongea na mimi wewe unanitumia ujumbe. Huyo ni mtoto wangu wa kumzaa. Na unajua nikaogopa kumwambia mama yake. Unajua mioyo ya mama huwa iko karibu sana na watoto.
Wanaume saa zingine tunajikausha. Sasa nikaogopa, nitamwambiaje mama? Na kile kitu kikanipa stress ya muda mfupi sana, nikawa ninajisikia vibaya. Baadaye mama akaniuliza, kuna shida gani? Mke wangu ni mtumishi wa Mungu sana na ni mwana maombi, ananiombeaga sana. Nashangaa eti anafunuliwa mambo huku akiwa Arusha. Sasa nikamweleza, nikamwambia tatizo ni hili. Sasa hebu fikiri, yule niliyokuwa naogopa akaniambia, sasa wewe unajistress kwa ajili ya mtu mzima. Yaani ni mke wangu, huyu ni mtu mzima. Akaniambia wala usiwe na wasiwasi naye, mwache yeye afanye anavyotaka. Yesu asifiwe. Yaani niliona ni kama Mungu amenishukia, na nikatulia, na nikawa ninatuma zile message kama alivyoniambia, hajibu. Nikamwambia mama, nimetuma zimefika 30. Akaniambia sasa achana nazo. Haleluya. Yaani nikashangaa, mama yeye yuko vizuri sana, haimsumbui chochote, lakini anaendelea kupigana. Yesu asifiwe. Siku moja, unajua na sisi watumishi huwa tunahitaji huduma. Nikikupigia baba nikikwambia nahitaji maombi, uniombee. Uniombee kabisa. Nikaenda kwa mtumishi wa Mungu nikamwambia nina shida, naomba uniombee. Nilipomweleza ni shida gani, akaniambia baba, hiyo sio shida. Hiyo sio nini. Akaniuliza, huyu mwanao kuna kitu amefanya ambacho kinakupa raha? Nikamwambia kanisani ndio amenunua viti vya madhabahu huyo mwanangu, na pia ndiye amenunua drum set za kanisa. Nikamweleza pia amefanya hivi kanisani, sikueleza alichonifanyia mimi. Akaniambia basi ni rahisi, kila saa ukiomba nenda gusa vile viti, nenda kwenye drums, nenda kwenye maspika, mwambie Mungu nakushukuru kwa huyo mtumishi wako. Sikiliza, nilifanya hivyo mara tatu. Mara tatu wiki hiyo hiyo. Yaani nikaacha maombi nikawa naenda tu kwenye viti. Mungu, wewe ndio ulimtuma huyu mtumishi wako afanye hii kazi. Nikawa ninavinenea. Unajua hakutuma message, akanipigia. Akaniambia, Dad, how are you doing? Nikamwambia good. Nikamwambia okay, I was checking on you. Yaani kifupi tu nikamwambia nashukuru kwamba umenikumbuka. Na mimi sikutaka niongeze longolongo. Unajua saa zingine Mungu akianza kufanya na wewe usiongeze ya kwako. Mwambie mtu achana na maneno mengi wewe. Haleluya. Mimi nikamwambia sawa, nakushukuru kwamba umenicheki, niko sawa. Na mama yako yuko sawa na wengine hawajambo. Akaniambia nashukuru. Akashangaa nimetulia. Kesho yake nikaona amenitumia shilingi milioni 3. Akaniambia hiyo ni sadaka yangu nimetoa kwako. Nikamwambia nashukuru, nitaipeleka madhabahuni. Akaniambia hapana, nimesema nimekupa wewe ufanye kile unachojisikia. Juzi ameni surprise tu tena na mambo mengine kanisani. Na iliishaga hivyo. Very simple. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapofight, Bwana Yesu asifiwe, hakikisha kuna kitu ambacho kinakusupport katika hiyo kazi ya kuomba. Hakikisha kuna kitu madhabahuni kinaongea. Huwa ninaambianga waumini wangu, kama wewe ndio umeleta hii speaker, sikiliza nikwambie, kila saa ukiomba na ukisikia mahubiri unafikiri speaker zote zinazoongea ni hiyo tu uliyoileta, si ndio? Yaani utakuwa na raha, unasema kile chombo nimeleta kizuri, si ndio? Hiyo sauti yote inasikika mpaka nje, ni hiyo speaker hiyo, sio nyingine. Sasa hiyo kila saa ukiombea kile unachohitaji, ile speaker iko pale kama shahidi. Mungu asifiwe. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Biblia inasema, nitafutieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nitafutieni wacha Mungu wangu, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nipe mstari wa 6 uone kinachotokea unapofanya agano na Mungu kwa dhabihu. Anasema na mbingu zitatangaza haki yake.
Kila haki iliyodhulumiwa, kila haki iliyochukuliwa, unapofanya agano kwa dhabihu, Biblia inasema mbingu zitaanza kutangaza haki yako, maana Mungu ndiye aliye hakimu. Kitu unachokiombea kitaenda haraka sana, maana kuna point of contact, kuna kitu ambacho unamkumbushia Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kama una chochote ambacho umeinvest kwenye madhabahu ya Mungu, sikiliza nikwambie, hata kuzurura utazurura tu, maana hakuna kitu kinachokukamata. Lakini kama kunacho kitu utasema, najua majibu yangu yako hapa hapa, majibu yangu nitayapata hapa hapa. Kwa nini? Nimeinvest kwenye hii madhabahu ya Mungu.
Ilipo hazina ya mtu ndio moyo wa mtu unakuwapo, na Mungu anakutana nao hapo. Lakini turudi kwanza kwenye ushuhuda, fafanua. Nadhani panahitaji ufafanuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani mtoto wako wa kuzaa ameshafika mpaka chuo kikuu,
Sawa,
anakuambia muongee kwa message,
sio kwa simu.
sio kwa simu, yani isiwe mawasiliano verbal.
Yes,
Okay. Alafu mtumishi wa Mungu anakupa maelekezo au ufunuo kwamba kashike kitu fulani kizuri alichowahi kukifanya.
alichokifanya.
Okay. Sasa tuchukulie sisi ambao watoto wetu wanatu drop alafu wanageuza, alafu ibada ikiisha watakuja kutuchukua waturudishe nyumbani, kwa sababu maelekezo ni kwamba kuna kitu amefanya huko kanisani.
Anakuja kutupokea.
Bahati nzuri kumbe ana sadaka huko kanisani. Kilicholeta majibu sio ile biological relationship, ni ile sadaka, na ulipoanza kumaddress kama mtumishi wa Mungu.
Ni ile sadaka aliyoleta.
Kwa hiyo ni kama ulimuuzia Mungu kesi, ukaacha kusema huyu mtoto wangu, ukaanza kusema Mungu huyu mtumishi wako.
Sawa sawa. Amen.
Sasa turudi kwenye our ground. Una mtoto kanisani haingii, hajawahi kufanya chochote nyumbani kwa Mungu. Saa hii ninapogawa karatasi hizi za square mita moja moja, kuna ambao naona wanachukua, nasema nipe 9, kuna mmoja anasema nipe 9. Najua nachukulia watoto, nachukulia ndugu. Inamaanisha kwa ufunuo huu kesho una kitu cha kwenda kushikilia, si ndio maana yake?
Amen.
Sasa lakini turudi kwenye uluteri wetu, kwa sababu uluteri unazidi kupigika siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, na mahali unapopigiwa ni watoto kukataa kanisa. Na wakisha achana na kanisa, wanaachana na amani, wanaachana na kufanikiwa, wanaachana na kupata heshima, wanakuwa watu wepesi sana na wanakufa kabla ya siku zao. Nilikuwa natamani kama kuna kitu uondoke nacho ni huu ushuhuda. Lakini elewa, fundisho hapa ni kwamba Mungu amekuweka kwa kusudi. Kwani nilikuwa nafundisha nini? Si hiyo hiyo. Lakini kwenye level hii iko amplified. Kusudi mojawapo na kuu sana ni kwamba haiwezekani uwe hivyo kiroho alafu nyumbani kwako kuko vile kulivyo kiroho. Lazima Mungu akutumie kwa sababu ya wale nao kumjua Mungu kwa kiwango cha hiyo commitment ya kwako, lazima. Lakini kama kwa mtoto wake, kwa neno lile linalosema Wapiganieni ndugu zenu. Kupigana ni kwa vita ya kiroho iliyo involve sadaka, maombi. Mama naomba sana, huku unatoa sadaka, huku tunahesabu sadaka aliyotoa mtoto. We mtoto wako amewahi kuweka sadaka gani humu ndani? Mtoto wako ni mtu mzima, angaza macho huku. Lini mtoto, sio wewe, mtoto. Yaani wakati mwingine basi unafanya kitu unamwambia peleka hii, ukifika sema hii ni yangu, ijapokuwa aliyetoa na aliyenunua ni wewe, lakini umemfunga kwa kamba madhabahuni kupitia ile sadaka. Lini nimewahi kufanya hivyo? Sasa itakapoinuka vita, vita ya mzazi kuambiwa na mtoto tusiongee, ni vita kubwa sana. Mtu asikudanganye, ni vita kubwa. Mungu aepushe. Na shetani akikunyang'anya mtoto wako huku duniani, si amekukausha? Umejifunza kitu. Sasa wale ambao watoto wenu wamepinda kabisa, wanunulieni zile siku ya mita moja moja. Alafu kwa sababu zile tiles zinatengenezwa kwa ajili yetu, utaniambia jina lake nani? Tutaweka herufi ya jina lake kwenye ile siku ya mita moja. Alafu saa unaomba unakwenda kushika pale. Ye yuko huku, kumbe jina linaombewa huku. Kwani sio huyo mtumishi alikuwa anaenda kushika speaker? Ye yuko huko na message, kumbe huku Mungu anapelekewa mashtaka. Mungu huyu mtumishi wako, Mungu huyu mtumishi wako, Mungu huyu mtumishi wako. Yesu makofi mengi yaliyo hai kwa ajili ya hili fundisho. Mungu ametuita kwa ajili ya nyumbani kwetu. Mungu ametuita tupigane vita, lakini ni vya kiroho kwa ajili ya nyumbani kwetu. Lakini nyumbani kwetu kunaanza na familia. Na familia ina levels, ina level ya hapa karibu, alafu inaendelea ikipanuka. Mungu ametufundisha umuhimu wa sadaka kwa ajili ya familia, kwa ajili ya vita ya familia kupitia huu ushuhuda. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Asante sana.
Hebu ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Asante kwa huo ufafanuzi. Jamani, unaelewa eh? Unaelewa? Usiache watoto wako wapotee alafu na wewe uwe sehemu ya kuwalaani. Amina. Kitu ninachojilinda mno ni kulaani mtoto wangu. Ninawabariki. Bwana asifiwe. Na nimeshangaa Mungu amemrejesha. Hata jana usiku alikuwa ananipigia, yuko Uingereza. Ananipigia, ananiuliza, "Dad, unaendeleaje huko? Are you okay?" Namwambia I'm very okay. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna sadaka inaongea mahali. Fanya kitu. Nasikiliza nikwambie, wengine una mawasiliano mazuri nao. Ukiwaeleza kwamba kuna kitu kinahitajika kijijini, wanakutumia hela. Si ndio eh? Chukua hizo hela zao, fanya nazo kitu. Hiyo siku ya mita useme sasa, mwanangu, kama ukimwambia kazi ya Mungu unaona anakwepa, mwambie tu nina uhitaji fulani. Alafu leta mbele za Bwana. Acha iwe dhabihu itakaoongea. Mungu asifiwe. Biblia imesema mbingu zitanena haki yako. Kila ulichopoteza. Mwaka jana mwezi wa 6, mwezi wa 7 nilikuwa kule Harare, Zimbabwe kwenye huduma. Na mama mmoja akanijia. Mimi napendanga tu kutoa shuhuda, maana ninajua kuna watu wana relate na hizo vitu. Unaweza nikaongea kitu kumbe ndio hicho hicho kinachokutesa. Na hata hili nililosema, inawezekana kuna wazazi wengine hapa makumi au mamia au maelfu ambao walipitia hicho hicho kitu cha watoto wao wasijue cha kufanya.
Leo umepata mlango. Leo umepata mlango. Akaja akaniambia binti yangu yuko mwaka wa mwisho chuo kikuu, ameacha chuo na amekuwa kahaba. Amekuwa kahaba wa kujiuza. Yaani sio kahaba wa kawaida. Yuko kwenye mitaa ya Harare anajiuza. Na akaniambia na nimemlaani sana. Nikamwambia, sikumruhusu aendelee, nikamwambia mama piga magoti. Nikamwambia sema Bwana Yesu nisamehe, mimi ni mwovu sana. Nikamuongoza sala ya toba. Nikamwambia yule ni binti yako, nani alikuruhusu mlani? Akaniuliza nifanyeje? Nikamwombea sala ya toba. Baada ya hapo nikamuuliza una mawasiliano naye? Akaniambia huwa tunaongeaga. Nikamwambia hebu mpigie simu mwambie una uhitaji. Yule binti, mama ni mfanyikazi wa serikali, ana hela zake nyingi tu. Akampigia akamwambia mwanangu nina uhitaji na nina uhitaji wa dola 700. Kule wanatumiaga dola za Kimarekani. Binti akamtumia dola 700. Nikamwambia hii hela naomba uipeleke madhabahuni. Tukaomba, peleka madhabahuni kanisani kwako. Alafu uende umwambie Mungu, huyu ni binti yangu nimemleta kwako, naomba ushughulike naye. Bwana asifiwe. Mwezi wa 9 akanipigia simu akiwa na binti yake wanacheka sana. Akaniambia binti yangu ameokoka, yuko kanisani, amerudi chuoni. Mwezi wa 9 mwaka huu tarehe 14 ninarudi huko Harare. Ananiambia nilikuwa binti yangu anasema anataka uje ufike nyumbani kwetu. Nikamwambia nitafika. Na nilimfundisha tu siri moja, kapeleke dhabihu alafu anza kumbariki. Anza kumbariki. Bwana asifiwe. Biblia inasema mkapiganie wana wenu. Mkapiganie. Hebu tupe huo mstari mara ya mwisho. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nehemia mlango wa 14 mstari wa 14. Hiyo sehemu ya mwisho. Nehemia mlango wa 4 mstari wa 14. Aha. Hebu highlight hiyo sehemu. Mkawapigania. Highlight. Ehe. Hebu naomba tusome wote. 1, 2, 3. Na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Turudie tena. Mkawapiganie ndugu zenu na wana na binti na wake na nyumba zenu. Kusudi lako linazungukaga pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jinsi ya kuwapigania inaanzaga kwa madhabahu uliyoishika. Mungu asifiwe. Wote tuna ndugu, si ndio? Wote hapa tuna ndugu zetu. Ni jukumu lako kuwapigania. Umeitwa kuwatoa gizani. Juzi tuliongea sana kuhusu giza. Umeitwa uwatoe gizani. Tuna wana wetu. Mungu anakuita uwapiganie. Hata ukiona shetani anamchukua, endelea kumpigania. Ameingia kwenye ulevi, ameingia kwenye madawa, ameingia kwenye tabia ambazo hazieleweki. Usimlani, piganie. Mwambie Mungu, angalia hii siku ya mita ni ya mwanangu Joyce, ni ya mwanangu Erasto, ni ya mwanangu, namsema jina lake. Haleluya. Mungu naomba ukamvute kwako. Mungu atamvuta kwako. Sikiliza, tutakuwa na kizazi baada yetu kuondoka. Kanisa la Mungu litaendelea kustawi baada ya sisi kutokuwepo, maana kutakuwepo na watu wa kuchukua majukumu ambayo tunayafanya. Hawa watoto wetu, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkapiganie binti zenu. Pigania binti zako, mkapiganie wake zenu. Wanaume, Bwana asifiwe. Niwaone wanaume walioko ndani ya nyumba ya Bwana, wanaume wote. Haleluya. Wanaume, punga mkono, usiogope. Haleluya. Mungu anatuita tupiganie wake zetu. Hey, na hiyo vita sio rahisi. Ukiwauliza wanawake wengi wana majeraha mno kwa ajili ya baba watoto wao. Mungu anakuita umpiganie.
Shetani anajaribu kukuvuta, mnang'ang'aniwa. Unajua wanaume tunang'ang'aniwa sana.
Hebu fafanua hapo mtumishi. Yaani hapo agizo ni kufanyaje? Mkapiganie wake zenu, sio mkapige wake zenu, mkapige. Yaani, kuna tofauti ya kupigania na kupiga. Yaani unapigana kwa ajili yake. Amen.
Amina. Pigana kwa ajili ya huyo mke wako. Shetani anajaribu kukuvuta, mwambie Mungu nisaidie, huyo mama watoto nimpende.
Amen.
Unajua wanaume tuna vita kubwa sana, tunavutwa sana, tunavutwa sana. Yaani mama anaweza akafanya kakitu kadogo kakakuudhi, na kakikuudhi, shetani ana injili kubwa sana, kubwa. Sauti mic zake na speaker zina nguvu kuliko hizo za kwetu. Nakwambia atakuhubiri ukienda safari, kama unaenda Arusha kule kwetu, hana anakuhubiria kwenye basi au kwenye ndege, anakwambia si umeona alivyokudharau wewe? Arusha nitakuandalia mtu. Utafarijika baba, achana na huyo mwanamke. Na kweli unasikia ni kweli. Yaani huyu mtu hajanitendea haki, ngoja nifike huko Mwanza atanikoma. Sikiliza sasa, hapo ndo kazi yako kupigana. Unamwambia shetani, sikia, nimekutambua, nimekujua. Halafu sasa ndio hata unamnyanyulia simu, unamwambia mke wangu mpenzi, nisamee, tumeachana vibaya. Halafu shetani ni kama alitaka kukamata ufahamu wangu, hebu niombee. Mimi mke wangu huwa ananiombeaga. Juzi nilikuwa naenda kwenye kikao Babati, nina dereva wangu, tunaenda, tunafika tu mahali ananipigia simu, ananiambia unajua umeondoka mapema, hatujaomba. Nikamwambia haya niombe. Akaniambia ngoja tuombe. Akaanza kuniombea. Dereva anaendesha, mama ananiombea. Bwana asifiwe. Kuna vita anapigana navyo katika ulimwengu wa roho. Na nyie wa mama, upiganie mume wako. Usiache aende tu na useme shauri yake, we nenda unakotaka. Si utarudi tu ukitaka. Anaweza asitake kurudi. Anaweza asitake kurudi. Muombe, pigie simu akate, piga mara ya pili akate, ya tatu atapokea. Mwambie samani baba, unajua tumeachana vibaya, nitaka tu nikuombee neno moja. Mungu mbariki huyu mtumishi wako. Yaani ukimwombea tu hivyo anayeyuka. Mungu mbariki huyu mtumishi wako, mlinde safarini. Mwepushe na hila za wanadamu, mwepushe na roho za shetani, mlinde na mzunguke kwa uwepo wako kwa jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Hey, umemaliza? Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kama unajisikia kumshangilia.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Natafuta raha, ninajua nitao kwako tu, nibariki, unilinde, nilie kila siku,
Asante.
kila saa. Oh, oh. Jehova nakuamini, nakuamini Bwana kila siku, kila siku. Oh, oh, oh. Jehova nakuamini, nakuamini peke yako, e Bwana, si kila siku, kila So kila siku, kila siku, e Bwana, moyo wangu wakupenda Bwana Jehova, nakupenda wewe, nakupenda Jehova, oh, kila siku Yawe, kila siku na kila saa, moyo wangu wakupenda Bwana Jehova, nakupenda.
Sema, Mungu uliye hai, Bwana wangu, Baba na mchungaji, najinyenyekesha kwako na usalimisha moyo wangu chini ya msalaba wa Yesu. Matone ya damu ya Yesu yadondoke juu ya moyo wangu, nipate kupona kwa ndani, na neno lolitamka kuwa maisha yangu, kuyaelekeza maisha yangu, kuwa msingi wa maisha yangu na sababu ya uwepo wangu. Lile neno lihuishe, lile neno lichipushe katika jina la Yesu. Nirehemu e Bwana kwa ule wajibu niliousahau, kwamba uliponiokoa, uliponiinua, uliponifanya mimi kuwa mtu wa kuingia ibadani, wakati wengine katika familia yangu, uzao wa mama yangu, uzao wa viuno vya baba yangu, umeacha jambo la ibada. Kumbe umeniweka mimi niwe sababu ya wao kumcha Bwana. Sema, e Bwana, unirehemu na kusihi kwa kushindwa kwangu, niangazie nuru za uso wako, nisaidie, nipe neema ya kutimiza wajibu huu, maana umenipa wajibu wa kupigana kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya nyumba yangu. Nisaidie. Sema nisaidie. Sema nisaidie. Wakati mwingine moyo wangu umejeruhiwa sana na hao, na nimekata tamaa juu yao, na nimewachukia na kuwakataa. Nisaidie kwa damu ya Yesu. Sema, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako juu ya mioyo iliyo na jeraha. Ninaomba neema yako juu ya moyo wa mtu huyu ambaye umemuweka awe sababu ya wokovu wa nyumba ya baba na uzao wa mama, lakini moyo wake umejeruhiwa na hao kiasi kwamba hawezi hata kuwaombea wala kuwatazama. Ninaomba wewe uliyekalia kiti cha neema na rehema, achilia neema, achilia neema yako juu ya mioyo ya kanisa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba neema yako. Ninaomba neema yako, amani irudi tena, ile thamani ya mtu na ndugu irudi tena. Ninaomba neema yako, lile neno adui alilolipenyeza likaingia kusikotakiwa ling'oe. Wewe unaweza yote, na kusihi.
Ninaomba na ulinzi kwa ajili ya watu hawa wote. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya familia zao. Ninaomba wiki nzima hii walinde Baba, asiwepo wa kujikwaa. Ninaomba na mema yaliyozuiliwa. Ninaomba pigana vita yale mema yawafikirie watu hawa katika jina la Yesu. Mwanzo wa mwaka ulituonyesha lori kubwa refu lililojaa vitu likitembea na kusimama mlango baada ya mwingine na kupakua. Ninaomba lile lori liendelee kufikisha ule mzigo kwa kila anayehusika kwa majira yaliyoamriwa. Ninaomba Baba, kwa damu ya Yesu ninaomba. Sema, e Bwana, ninajiachilia mikononi mwako. Nipe rehema na neema. Nipe rehema na neema. E Bwana, niinue kwa imani,
Ni nisimame,
nisimame,
nipande
nipande
milima,
milima yote.
e Bwana,
E Bwana,
e Bwana,
Bwana,
uni
niinue kwa imani, nisimame,
kwa imani nisimame, nipande, nipande
nipande milima yote.
e Bwana, unipandishe.
E Bwana,
Mwambie Bwana, sina tamani, sina tamani
nipandishe. Asante Yesu.
nikae mahali
Mahali
shaka kamwe,
shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao.
hapo wengi wanakaa kuendelea nao. E Bwana,
Bwana, uniinue
kwa imani
kwa
nisimame,
nisimame,
nipande milima,
milima yote.
e Bwana, unipandishe.
Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Ikawe hivyo kwako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. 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 Tuenende kwa amani ya Bwana, tusisahau kukutana vile tulivyoelekezwa. Asante sana.